Bana, ni kwa mara nyingine tena, hii inaitwa Big TV Safari. Jina langu naitwa Kani. Hapa niko na mdada akapoa akapendeza kinoma noma. Sawa, habari yako dada?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Nashukuru.
Jina lako vile?
Jimmy Suko.
Jimmy Suko. Okay, Jimmy Suko, mimi na maswali mawili matatu hapa. Uko tayari nikuulize?
Uliza.
Una uhakika?
Mm.
Una mahusiano?
Ndiyo.
Unayo kumbe?
Eh.
We, mwanaume wako una uhakika anakupenda?
Sijui kitu wowote.
Asiponipenda nitampenda tu mimi mwenyewe, inatosha.
Ya, okay. Kwenye mahusiano kitu gani ambacho unakizingatia sana?
Mshiko.
Pesa. Mwanaume asipokuwa na pesa?
Nitampa zangu anipe.
Hiyo ni uongo bwana.
We. Jimmy Suko, ulishakuwa na ex, si ndio?
Nikatajie.
Inaweza ikawa ila sina uhakika.
Yeah, ulishakuwa na wale wanaume ambao walisha sasa hivi wanafanya maisha yao na maisha yako pia. Okay, neno moja kwa mwanaume ambaye uliwahi date naye hapo nyuma.
Mshenzi mmoja huyo. Mpuuzi.
Nipe maneno, nipe maneno.
Nakuchukia tu.
Una?
Namchukia.
Unajua sema unanichukia. Jimmy, na swali lingine hapa. Mama mzazi, mtoto wako wa kumzaa pamoja na mpenzi wako ambaye sasa hivi mna date naye wako kwenye maji wanakaribia kufariki, so unabidi muokoe mmoja kati yao, utamwokoa nani?
Nitamwokoa mama mzazi.
Mama mzazi, kwa nini?
Of course mtoto nitapata mwingine, mpenzi nitapata, mzazi. Oh.
Okay, juu mpaka chini ukijiangalia ungekuwa gari gani?
Mimi.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Fortuna.
Tuna. Mwili wako mzima hapo unaponajiona, ni kitu gani ambacho unajiona wewe uko tofauti kabisa na wanawake wengine?
Kamdomo. Toka.
Huo tofauti mimi sijauona. Tuko sawa tu, maybe akili tu.
Akili, una akili nyingi?
Sio nyingi, ziko kiasi.
Kidogo tu.
Za kunipeleka chooni kunirudisha fresh.
Makofi.
Ji, mwanaume akikuwa anashabikia timu gani hauwezi kudate naye hata iwe?
Huyu nani?
Arsenal.
Kwa nini Arsenal?
Si kwa nini ichukue kombe sasa?
Au geto la mshikaji likikuwa lina wifi pamoja na choo ndani, kuna usalama kweli?
Usalama upo.
Kwa nini upo?
Haike na feni.
Makofi.
Kwa hiyo mkimaliza unapata upepo. Mkimaliza nini?
Kuosha vyombo, kupika, joto.
Pesa kubwa ambayo mpenzi wako alikupatia shilingi ngapi?
Hey. We.
Pesa kubwa ambayo ulipewa na mpenzi wako mara ya kwanza ilikuwa shilingi ngapi?
Ya mara ya kwanza. Mara nyingi ananiambia nijikopeshe.
Anasemaje?
Nijikopeshe.
Ujikopeshe utajilipa. Atalipa. Alishakulipa lakini?
Hamna.
Hajawahi. Na unajikopa. Una madeni mangapi sasa hivi?
Sio anafika milioni 2.
Kitu gani sana unakipenda kukiona kwa mwanaume wako?
Hallelujah. Ninachokipenda. Bana mimi tunampenda kumwona yeye.
We. Unawaambia nini hawa vijana ambao sasa hivi hawataki kufanya kazi, wanajikita kwenye kutafuta wanawake wenye umri mkubwa wenye wanaita mishangazi, unawaambia nini?
Waendelee tu kama kinapa faida fresh.
Watafute sana.
Wapambane, kikubwa tu. Mavumba.
Una uhakika? Ungekuwa mwanaume leo hii, wewe ni mwanaume unatamani kuoa, umefika wakati wa kuoa. Mwanamke akiwa bikra unaweza kumtolea mali shilingi ngapi?
Apewe mali nyingi huyo. Milioni 10, 15, 20 na kwenda.
Kuna huyu mwanamke ambaye amevuka ujana, kuna mwanamke ambaye ni bikra, alafu kuna mwanamke ambaye hajavuka bado ujana. Wakikwambia chague mmoja, unaondoka na nani?
Aliyevuka ujana.
Aliyevuka ujana kwa nini?
Hiyo tunaweza kupanga maisha.
Okay.
Anaweza kutulia, ila hawa bado tutasumbuana sana, ingekuwa mimi mwanaume.
Okay, safari ya kuelekea mbinguni imewadia. Lakini kwa sharti moja tu, kama utaweza kutaja kifungu cha Biblia na mstari ambao umeandikwa pale ndani, unaondoka kwenda mbinguni, utadondokea kifungu gani cha Biblia?
Mama misali.
Mstari ngapi na inasemaje?
Misali ngapi? Sikumbuki.
Hey, tena.
Aya, Samueli ngapi? Samueli 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili hapa.
Inasemaje?
Sikumbuki nasemaje, ila anaweza kuelezea hiyo ikoje.
Ya, elezea.
Hiyo inazungumzia swala la pango la Adulamu.
Okay. E bana, huyu anaitwa Jimmy Suko, mdada fulani hivi. Kama unatafuta sehemu nzuri ya kwenda kusuka, lakini pia una mwenza wako ambaye unatamani angependeza noma sana, so mtafute Jimmy Suko. Anapatikana wapi hapo?
NBC Majengo.
Na unasuka tu ama unafanya na huduma zingine, makeup nini?
Of course nasuka tu.
Unasuka tu. Unaambia nini ambao wanakutazama?
Karibuni sana, tunawapenda.
Hebu waage watazamaji ambao wanakutazama kwa Kiingereza, waambie asanteni, tunawapenda. Next Kani akija tutaongea tena.
We.